Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala ibadi alladhina astafa wa ba'd. Katika mwendelezo wa kueleza vita vya Badri, baada ya kwamba Mtume amepata habari Abu Sufyani amepeleka mtu Maka na watu wa Maka wametoka wanakuja, na wao hawakwenda kivita, bali wamekwenda kuvamia msafara wa biashara. Ikawa sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwataka ushauri masahaba wake nini cha kufanywa baada hizi habari za kutoka watu wa Maka kutufikia. Akawashauri masahaba wake kwamba watangulie, fa asharu bil iqdam. Walipokuwa wameshauriwa watangulie waende wasirudi, bimaana wakaenda mpaka wakafika mahali inapoitwa Wadi Badrin, uwanja wa Badri ambao kwamba uko katika mji wa Madina. Na alipofika Wadi Badrin na kufahamu ya kwamba Abu Sufyani ameokoka na msafara au ametopoka na msafara wa biashara, na Quraishi wamekuja wako katika wad waraa alwadi wa Badri, Abu Jahli alipokuwa amekataa na kuambiwa na Abu Sufyani haina haja, sisi tushapomoka na chopoka na msafara, Muhammad ameshindwa kuja kuvamia msafara, turudini. Abu Jahli akatoa ushauri kwamba wasirudi, japokuwa Abu Sufyan ameweza kuokoka na msafara, mpaka wafike mahali ambapo kwamba Mtume yuko na masahaba wake. Twendeni tukachinje, tukule, tukunywe tembo, ili Waarabu wasipate habari, waingiwe na kicho, waingiwe na babaiko. Abu Jahli alipotoa mshawara hunu, wakawa ni wenye kupitisha, wakaenda mpaka wakafika mahali ambapo kwamba panapoitwa Wadi al-Quswa. Wadi al-Quswa. Wadi al-Quswa walipofika, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kushuka biludwati dunya min alwadi, biludwati dunya min alwadi, ni kichongoji ambacho kwamba kiko karibu na uwanja wa Badri. Ikawa kushuka kwake udwati dunya ni sehemu ambapo kwamba hamna maji. Bwana Mtume Muhammad, Makureishi wako Wadi al-Quswa, udwatul Quswa, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko udwatud dunya, udwatul Quswa na udwatud dunya. Udwatud dunya ni kichongoji karibu na uwanja wa Badri, ni sehemu ambayo kwamba palikuwa hakuna maji. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu katika rehma yake kwa Waislamu akawateremshia mvua, wakapata maji katika udwatud dunya ambapo palikuwa hakuna maji. Yakajaa makawanja ya udwatud dunya kwa maji, Waislamu wakanywa, wakajaza vyombo vyao, wakawa ni wenye kuogea mpaka roho zao zikatulia. Ama upande ule wa makafiri hakunyesha mvua, hakunyesha mvua ambayo kwamba ni udwatul quswa. Sasa ikawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kutangulia mpaka akawa biaqrabi min ma'in min alqawm, yale sehemu ambayo kwamba panapototwa maji na ambapo kwamba makafiri huenda wakaja wakachota maji sehemu kama ile. Bwana Mtume Muhammad alipofika pale akaamrisha kujengwe majabia, kujazwe maji ili wapate kunywa maji wakati watakapokuwa wako kwenye vita. Kisha baada ya hapo wakasema kwamba visima vyote vifunikwe, makafiri wasiweze kwenda kuchota maji, iwe ni moja katika jambo ambalo kwamba litakalodhoofisha jeshi lake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akashusha mvua, Waislamu wakawa ni wenye kuogea, ni wenye kuwatuliza roho zao, ni wenye kunywa maji. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kujengwe majabia, kujazwe maji, visima vile ambavyo kwamba vipo katika uwanja wa Badri vifukiwe, ili wale ambao kwamba ni makafiri wasiweze kupata maji, iwe ni moja katika kampeni ya vita au njia ya kudhoofisha jeshi la makafiri. Bwana Mtume Muhammad baada ya hapo akawaamrisha masahaba wake wamjengee kibanda ili aweze kukaa, arish bimaana kibanda, ili aweze kukaa ndani aombe dua ili Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ampe ushindi katika vita kama hivi. Alipokutana majeshi mawili, Bwana Mtume Muhammad akawa ni mwenye kulipanga jeshi lake ili liweze kupambana kwa njia ambayo murua kabisa, njia ambayo itakayopelekea wawe ni wenye kushinda, kwa sababu inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus. Inshallah kipindi kinachokuja tuendelea nacho kueleza kumbukumbu ya vita hivi vya Badri. Hapa tumefika katika Mtume kuweza kuwapiga safu masahaba wake waweze kupambana na makafiri baada ya kwamba wamejenga majabia, wamejaza maji, baada ya kwamba mvua imeshuka wameoga, na wao wako katika udwatu dunia na makafiri wako katika udwatul quswa, na baada ya kwamba wamevifukia visima ili makafiri wasiweze kupata maji, waweze kuwadhoofisha katika jeshi lao lisiwe na nguvu, kwa sababu kiu, maji ni kimoja ambacho kwamba cha kumpa mwanadamu hai. Sasa panapokosekaniwa maji na jua kali, hapo utakuwa tayari umedhoofika, na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofanya baada ya kupewa mshawara na masahaba wake kama wanavyosoma katika sera yake. Sallallahu waqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.